Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tanzania hatuna mgonjwa wa Ebola, lakini kumekuwa na tatizo la ugonjwa wa Ebola katika nchi za Democratic Republic of Congo na Uganda ambao umeingia wiki iliyopita. Sisi kama Tanzania hatujaripoti mgonjwa yoyote ambaye ameugua ugonjwa huu wa Ebola, lakini kama serikali tumeendelea kujipanga kuhakikisha kwamba tunachukua tahadhari zote kuhakikisha kwamba tunajilinda dhidi ya ugonjwa huu kuingia ndani ya nchi. Tumefanya tathmini ya mipaka yetu. Tumekuwa tunafanya mafunzo ya mara kwa mara ya kuandaa timu zetu za wataalamu wa afya na mamlaka zote ambazo zinahusiana moja kwa moja na ugonjwa huu, ikiwa ni pamoja na wenzetu wa jeshi la uhamiaji, kamati za ulinzi za usalama, viongozi katika mikoa na wilaya, hususan na mikoa yote iliyoko pembezoni. Tumeanza kuandaa maeneo ambayo yatahifadhi mgonjwa endapo mgonjwa atajitokeza, kwa maana kitu inaitwa isolation center. Tumeandaa vifaa kwa ajili ya kuwahudumia endapo atajitokeza mgonjwa wa namna hiyo. Tumeimarisha mifumo yetu ya kimaabara na usafirishaji wa sampuli endapo tutapata mgonjwa yule wa namna hiyo. Kwenye airport zetu tumeendelea kuimarisha mifumo ya kuhakikisha kwamba mtu yeyote anayekuja akiwa na homa tunaweza tukamtambua na kuweza kumbaini, lakini na kuweza kumfuatilia mgonjwa yote ambaye ama mtu yote ambaye anaingia pale atakapokwenda na nani atakutana nao. Na juzi wiki iliyopita Arusha imefanya zoezi moja kubwa sana la kuangalia mifumo yetu ya utayari wa mifumo yetu. Tumefanya na wenzetu wa Kenya na zoezi lile limeenda vizuri sana kuangalia mifumo yetu. Je, utayari wa mifumo yetu yote endapo inapotokea tukio hilo tunajipanga na vizuri namna gani? Kwa hiyo nitoe hofu kwa Watanzania, sisi kama serikali na wizara tunaendelea kujipanga vizuri kuhakikisha kwamba hii ugonjwa hauingii ndani ya nchi. Na nitoe hofu wa Tanzania kwamba mipaka yetu bado iko salama. Lakini vile vile kwa wale wa Tanzania ambao wanaenda Kongo, tuna utaratibu wa kuwafuatilia wanaporejea nchini kwa kuangalia wapi walikuwa na shughuli zao zilikuwa namna gani, na wakiingia ndani ya nchi yetu wanakwenda maeneo gani, ili inapotokea tatizo tuanze kufuatilia mlolongo mzima wa wapi alipopita na mpaka alipoishia, kwa sababu ugonjwa huu bahati mbaya sana unakwenda kwa yule ambaye mgonjwa ama anahisiwa kuwa mgonjwa, kila anayekutana naye ana uwezo wa kumwambukiza. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba tunafuatilia mnyororo mzima, alikuja hapa, alisalimiana na nani, alikaa kwa wapi, alienda kwa shughuli gani. Kwa hiyo ule mnyororo mzima lazima na sisi kama serikali tufuatilie kuhakikisha kwamba tuko salama. Kwa hiyo lakini nitoe rai, shughuli za uchumi ziendelee. Hatuhitaji kusimama wala hatukufunga mipaka, bado Tanzania bado iko salama, pamoja na kwamba ugonjwa huu umekuwa katika nchi ya wenzetu wa DRC kwa muda mrefu, lakini sisi Tanzania bado hatujawahi kupata mgonjwa huyo, na tuoni sababu za kuchukua hatua za kufunga mipaka ama kuzuia Watanzania kwenda Kongo ama kuzuia Kongo kuja Tanzania kwa sababu ya ugonjwa huu. Lakini tahadhari zote za msingi tunaendelea kuzichukua kama serikali, na Tanzania, mipaka ya Tanzania iko salama, watu waendelee na shughuli zao na waendelee na biashara zao, lakini waendelee kuchukua tahadhari pale wanapoona kuna mtu ameugua ghafla, ana homa kali, anatoka damu sehemu mbalimbali za mwili, au mtu amefariki ghafla akiwa na dalili za homa ama kutoka damu sehemu mbalimbali, basi nitoe rai kwa jamii kutoa taarifa kwa mamlaka na kuweka utaratibu kwamba wataalamu wetu wa afya waje wafanye uchunguzi kabla hawajamzika ama wao wananchi kushiriki katika shughuli za mazishi, ili tuweze kubaini kwamba huo ugonjwa ni je, ni Ebola ama inafanana na Ebola, kwa sababu dalili hizi ziko katika wagonjwa Wengi.
Subscribe MCL Digital.